Kevin Lyamuya, hii inatoa ishara gani na inatoa taswira gani kwa rais ambaye tunamtem kama miongoni mwa marais ambao wamewahi kuongoza mpira wetu kwenye mafanikio makubwa sana, akirejeshwa tena na kuaminiwa na wajumbe kwa mara nyingine tena?
Awali ilikuwa ni sekeseke kubwa sana. Hakukuwa na uhakika kwamba Wallace Karia ni kweli anahitajika ndani ya uongozi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, kulingana na namna ambavyo mapingamizi yalikuwa ni mengi na ikaonekana ya kwamba rais huyu kabla ya kuchaguliwa tena katika hicho kiti cha uongozi TFF alikiuka baadhi ya kanuni ikiwemo swala la endorsement ambazo alizikusanya kwa asilimia kubwa, na watu walikuwa wakihoji pia kuhusu namna ambavyo Wallace Karia pengine alivunja pia kanuni za uchaguzi kabla hata swala la kukusanya endorsement. Lakini yote kwa yote tulishazungumza hapa mara kadhaa ya kwamba ni imani kubwa ya watu kwa Wallace Karia ndio ambayo imesababisha apate udhamini wa kutosha kuelekea katika uchaguzi huo, lakini pia hadi kufika katika siku ya uchaguzi wenyewe tukaona pia na imani ya wajumbe kuweza kumpitisha katika swala la kuiongoza Shirikisho la soka Tanzania. Kwa hiyo kitu ambacho Wallace Karia anatazamia, wanasema kwa mtazamo ambao tunauona baada ya huu uchaguzi kufanyika ni mwendelezo wa Wallace Karia kufanya kile ambacho alikiahidi tangu awali katika
Achana na endorsement na achana na mambo mengine yote. Unadhani mafanikio yake pia alikuwa sehemu ya kumbeba kwenye huu uchaguzi kwa maana ya kile ambacho amekiachieve hasa kwenye mhula huu wa mwisho?
Ya, hilo wala halihitaji majibu marefu sana, ni kitu ambacho kinafahamika vyema kuanzia maendeleo ya timu za taifa za Tanzania, timu za wakubwa, timu za vijana, lakini pia tunaona namna ambavyo kuna uwazi mkubwa ambao unaonekana katika uendeshaji wa soka la Tanzania kwa upande wa ngazi ya klabu, namna ambavyo vilabu vinashirikishwa katika mambo kadha wa kadha, lakini pia maendeleo ya miundombinu ya soka hapa nchini Tanzania kwa kiasi kikubwa yamewaridhisha watu wengi, na ndio maana pia imani ya yeye kuendelea kubaki katika uongozi pia imembakiza katika uongozi huo. Kwa hiyo hayo mambo aliyofanya yote ndio amefanya pia kuiing'arisha Tanzania katika upande wa soka la Kiafrika zaidi. Tunategemea kuona vitu bora zaidi katika huu muhula mwingine ambao unafuata wa uongozi wake.